بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika darsa iliyopita dalil aliyoitaja miongoni mwa adilla nyingi, bali kitabu kizima kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni aya au hadithi au athar min athar salaf. Kitabu Tauhid mwanzo mpaka mwisho, imma ni aya katika Qur'an au ni sunna kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni athar min athari salaf. Hakuna kinachotoka nje ya hayo. Kwa wakaorodhesha dalili ikiwa ni kama utangulizi wa kuonyesha umuhimu wa tauhid. Tukafikia katika kauli al-muallif rahimahullah, qala wa qawlu wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, al-aya. قال العلامة الفوزان حفظه الله قوله لا تشركوا أي اتركوا الشرك، ucheni shirki, jiepusheni na shirk. وهو تصفية غير الله بالله فيما هو من خصائص الله. تعريف ya shirk ni kumsawazisha asikuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamfanya ni sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika chochote kile ambacho chamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Si lazima iwe ni katika kila kitu. Si lazima useme kuwa huyo ninayemwabudu basi na Allah yuwaumba ndio uwe umefanya shirki, bali ukapeleka ibada moja peke yake yatosheleza kuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akieleza malumbano ya watu wa motoni, sallallahu alaihi wasallam, watakuwa wakisema tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawwikum birabbil alamin. Watakiri ule upotofu wa wazi waliokuwa nao hapa duniani kwa sababu ya kusawazisha wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawaweka sawa na Mola mlezi wa walimwengu wote. Na hapa ndio utajua uovu wa shirk, nasallallahu alafia. Qawluhu shay'an nakiratun fi siyaq an-nahy fata'ummu ash-shirka kabirahu wa saghirahu. Kwa mfano, ili tueleweke kwa lugha ya Kiswahili, mtu akasema hapa asiingie yoyote ndani ya hii nyumba, asema asiingie yoyote, Hapa kuna katazo, huyu mtu ametukataza. Katazo lenyewe ni kuwa asiingie yoyote. Kuna mtu ambaye ana ruhusa ya kuingia? Haikutajwa. Tumeambiwa tu yoyote asiingie hapa, sio? Kwa hivyo kwa kusema yoyote ameingia ndani yake kila mtu, kuwa haifai kuingia katika hii sehemu. Sasa shay'an ni nakira, haikutajwa ni nani. Wala tushriku bihi shay'a, nakira fi siyaqi nahi, fata'ummu ash-shirka kabirahu wa saghirahu. Kwa hivyo hapa yaingia ndani yake makatazo kutokamana na shirki kubwa na ndogo zote. Usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala kwa shirki ya aina yoyote. Wala tushriku bihi shay'a. المعنى الإجمالي للآية، المعنى الإجمالي للآية قال: يأمر الله سبحانه وتعالى عباده بعبادته وحده لا شريك له. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya awaamrisha waja wake kumwabudu yeye peke yake, wasimshirikishe na chochote. Wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Wayanhahum 'ani shirki, na awakataza kutokamana na shirki. ولم يخص نوعا من أنواع العبادة، لا دعاء ولا صلاة ولا غيرهما، لا دعاء ولا صلاة ولا غيرهما، ليعم الأمر جميع أنواع العبادة. Na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa'budu Allah hakuhusisha ibada fulani kuitaja kwa jina ili iingie ndani yake ibada zote, kuwa ibada zote aabudiwe nazo nani? Allah subhanahu wa ta'ala. ولم يخص نوعا من أنواع الشرك, akasema wala tushriku bihi shay'a, hakuhusisha aina fulani ya shirki. Kwa nini? Liya'umma an-nahyu jami'a anwa'i shirki, ili haya makatazo yawe yataenea kwa aina zote za shirki. Na kuna ibada nyingi, ibada ziko nyingi, lakini taarif ambayo itakusaidishia kufahamu nini ibada, ahsan taarif taarif ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake Al-Ubudiyya, qala rahmatullahi ta'ala alayhi: al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal-af'al al-dhahira wal-batina. Ibada ni jina ibada ambalo limekusanya ndani yake kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia katika matamshi ambayo Allah ayapenda na kuyaridhia, katika vitendo ambavyo Allah avipenda na kuridhia, vya dhahir kama mfano swala na ibada nyingine ambazo ziko wazi, na za batin ambazo ni ibada za moyo kama kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, uchamungu na mengi ambayo ni katika ibada za moyo. Yote haya yaingia katika nini? Ibada. Na ibada ambayo imezungumzwa zaidi katika Qur'an ni ibada ya dua, kwa sababu ndiyo vita vikubwa vilivyokuwa baina ya mitume na umma waliotumilizwa kwao, kuwa wengi katika wale waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala walimshirikisha Allah katika nini? Ibada ya dua, kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na la kushangaza, hakuna ibada ambayo mpaka leo watu wafanya shirki zaidi mpaka wanaojinasibisha na Uislamu kama ibada ya dua, pamoja na kuwa Qur'an imeizungumza wazi.
Mpaka kumuita anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nani? Ni kafir, ni mushrik. Waman adallu mimman yad'u min duni Allah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim. Allah subhanahu wa ta'ala akaita kitendo cha kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini? Ni ibada. So, dua ni ibada. Allah ameita ni ibada. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati, akaita dua ibada. Kisha wale wanaopeleka dua kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, lahu da'watul haqq, yeye peke yake ndiye anayeombwa kwa haki pasi na yote mwingine. Walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishai, na wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawawaitikii kwa chochote kile wanachowaomba. La yastajibuna lahum bishai illa kabasiti kaffayhi ila alma'i liyablugha fahu wama huwa bibalighi. Mfano wake ni kama mtu aliyenyosha mikono yake kwenye maji kisha ataka yale maji yafike kwenye mdomo wake. Utachoka mpaka mikono ikunje. Huyo amenyosha, aongojea maji yaje kwenye mdomo wake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia aya na kusema wama du'aul kafirina illa fi dhalal. Akawaita wanaomba sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala nani? Kufar. Ni Allah aliyewaita hivyo. Waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Allah akawaita wanaoomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni kufar. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ya wazi, na ayat zinazungumza haya ni nyingi sana katika Qur'an. Munasabatu al-ayati lilbab, munasaba wa hii aya katika kuwekwa kwenye mlango huu, annaha ibtada'at bil amri bit-tauhid wan-nahyi 'anil shirk. Hii aya mwanzo kabisa ilivyoanza imeanza na kuamrisha tauhid na kukataza shirki kwa namna yoyote ile. Na Allah subhanahu wa ta'ala haridhii kushirikishwa hata akiwa ni mtume. Yule unayemuomba basi na Allah subhanahu wa ta'ala ni mtume. Wako katika watu ambao wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaomba mitume, ama hakuna? Mbona huwa watu washtuka wakiambiwa kuwa kuna watu ambao waomba mitume wakaitwa ni washirikina? Kwani manasara wamwabudu nani? Mwabudu Isa alayhi salatu wassalam, wakamuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini manasara wakatazwe kumuomba Isa alayhi salatu wassalam, na wale ambao watakwenda wawe watamuomba Mtume Muhammad sallam wasikatazwe? Mtume sallam alikataza hilo pia. Na Mtume sallam asema la taj'alu qabri 'idan wala wathanan yu'bad. Maneno ya Mtume sallam, msijalie kaburi langu kuwa ni sanamu lenye kuabudiwa. Haya ni makatazo kutoka kwa Mtume sallam. Leo watu wakikatazwa hivyo, ona hampendi Mtume, sisi tusome maneno ya Mtume sallam. Ale ale. Shida yenu watu ambao waingia katika mambo ya shirki kama haya, sijui nini. Maana wao wakizungumza hutasikia aya wala hadithi kitajwa sahihi. Kwa nini? Hakuna katika Qur'ani kuomba makaburi jamaa, hakuna hata mahali pamoja. Hatutoleeni aya inaoamrisha watu kwenda kuomba makaburi, moja tu, nusu haipatikani, hakuna. Sasa atatoa nini? Faqidu shay la yu'ti. Mtu hana kitu atatoa nini?
Sasa ndio ukaona mazungumzo mwanzo mpaka mwisho hakuna aya wala hadithi, kwa sababu mtu anayoyafanya hayana ushahidi katika Qur'ani wala Sunna. Tutabaki tukiimba mambo yana asili haya, labda asili za kiutamaduni wa kuvaa mahando na kurukaruka, hayo sawa, kama ni asili kama hizo sawa, lakini asili katika dini hamna kitu kama hicho. Alafu jamani, hebu chungeni hawa makhurafi, huwa wapenda kujikuza sana kwa kutaja silsila. Hizi silsila nyingi za uongo uongo. Hata mimi naweza hapa nikitizama hapa najua kama majina ya watu 10 hapa, niseme haya ninayoyasema haya yana asili, mmeelezewa na Sheikh Jumaa. Sheikh Jumaa akapokea kwa Abdul Aziz, Abdul Aziz kapokea kwa Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman mwenyewe kapokea kwa Abdurrahim, na Abdurrahim kapokea kwa Abdurrab, na huyu akapokea kwa Shafi'i, na huyu akapokea huku, na watizama watu tu, huyu akapokea kwa Said, na yule akapokea kwa nani, na yule akapokea kwa... Wewe wajuaje? Wewe umekaa cheki silsila hiyo, haifadhi Bukhari na nini na sanadi yake kama kweli. Hifadhi silsila za kipuzi tu za wapotofu. Keti hifadhi Bukhari na Muslim na silsila ya hadithi yote, kisha usimame useme qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah hadathana fulan qala hadathana fulan, sema masha Allah, aliketia elimu akaisoma. Lakini kutudanganya danganya kama alivyofanya nani, Habibuhum al-Jufri, asema kile kilemba chake kile kina sanad mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilemba safi kabisa, safi, kina miaka 1400. Na jamaa wakasikiza, hii an jaddi fulan, an jaddi fulan, an jaddi fulan, basi watu Allahu akbar, Allahu akbar. Alafu makhurafi huko watumiana, waona hiyo, waona hiyo. Hifadhi silsila ya hadithi itakufaa kuliko vijilemba. Kilemba kitufanyie nini? Kilemba tupe hadithi au tupe kilemba? Tukifanyaje kilemba chako wewe? Labda ufungaji, lakini si kile kilemba, labda ule ufungaji wake ule. Kama ufungaji hata sisi pia tujua kufunga. Alafu tukifunga kisha tutaje silsila, sio? Ya jamaa, khurafiyun dhahiku biuqul an-nas. Siku nyingi wamecheka kwa akili za watu. Ni sahihi tu. Vijana wengi hawakubali. Kuna watu, kuna mambo katika dini walikuwa wakiyakubali tu kwa sababu yasemwa, lakini akili zao zakataa. Walipokuja watu wa sunna wakasema, kumbe si katika dini. Mimi nilikuwa nasema mimi wallahi nilikuwa hata naona haya kusema mbele za watu, lakini sasa tutafanyaje? Mashekhe ndio wasema hivi. Kulikuwa na mambo ambayo sisi twaitakidi, kumbe ni uongo kabisa. Wewe waonaje wewe namna watu walivyojenga itikadi kwa watu kuwa kaburi fulani lile ni dawa ya kitu fulani, patikana matatizo nenda pale, patikana hili nenda pale, pale ndio kila kitu. Yule waliyeweza kusema kitu kun fayakun, kama anavyosema Al-Jufri pia kun fayakun, apewa daraja ya kun fayakun. Huyu aweza kufanya hivi, huweza kufanya, lakini akiwa mgonjwa enda India, yeye akiwa mgonjwa enda Germany, akiwa mgonjwa enda Amerika. Kwa sisi wajinga tukiwa wagonjwa tuende kwenye makaburi. Nyinyi werevu, mbona hamwendi kwenye makaburi mkiwa wagonjwa, mwenda India? Kama kweli ni dawa haya makaburi, si muende mkaombe? Huenda India huko na mwenzako akiwa mgonjwa ambia nini? Nenda pale, ukiomba pale kwisha, matatizo yote yashakwisha. Mbona na wewe enda huko? Sisi hatukusema ni haramu kwenda kutibiwa, lakini mwadanganya watu. Waambieni wenzenu pia mkiwa wagonjwa, nendeni Germany, nendeni India, nendeni hivi. Msiwadanganye mkawaambia ukila mchanga wa lile kaburi lile kuna kolera, mwambie hivyo. Lakini nyinyi mwadanganya watu, itikadi mkazijenga kwa watu. Yote haya waliojenga kwa watu, wao wenyewe hawayaitakidi, wao wajua ni urongo. Wallahu musta'an. Almuhim, amri ya kwanza katika hii aya ikaja ya tauhid, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a. Tauhid, kisha makatazo kutokamana na shirki.
ففيها تفسير التوحيد بأنه عبادة الله وحده وترك الشرك. Katika hii aya tafasiriwa tauhid, ndio maana ikawekwa katika mlango huu, na kuwa tauhid ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kuacha shirki. Kuacha shirki tu na kuacha watu wa shirki pia, na kuchukia kujifananisha na watu wa shirki, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi. Fa inna Allah la yuhibbu al-kafirin, fa inna Allah aduwwun lilkafirin, wazi wazi. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Al-aya, ma yustafadu min al-aya, faida zinazopatikana katika hii aya tuliyosoma. Kwanza, wujubu ifradi llahi bil ibada, wajibu wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Lianna Allah amara bidhalika awalan fahuwa akadu alwajibat, kwa sababu katika hii aya jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha ni kumpwekesha yeye katika ibada, na hii ni dalili kuwa hii ni katika wajibat ambayo ina uzito zaidi kuliko wajibu wote. Thania, tahrimu shirki lianna Allah naha anhu fahuwa ashaddu almuharramat, uharamu wa shirki kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekataza shirki, na ni katika mambo ya haramu. Hili ndio liko juu kabisa katika yale ya haramu, hili liko juu kabisa. Anna ijtinab ash-shirk shartun fi sihhati al-ibada, kujiepusha na shirki ni sharti ili ibada ikubaliwe. Ilikuwa yatosheleza kusema wa'budu Allah kisha watu wakamwabudu Allah, lakini Allah akasema wala tushriku bihi shay'a, bimaana hata ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisha katika ibada ukaingiza ndani yake shirk, ile ibada yote uliyoifanya haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lianna Allah qarana al-amra bil-ibadati bin-nahy 'anil shirk. Allah amefungamanisha amri ya ibada na makatazo kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, mitume wote, si wewe tu, tumekuletea wahi wewe, ambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wote waliopita, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin, ukifanya shirk amali zako zote zitaharibika na utakuwa katika wale waliokhasirika. Mtume sallama hawezi kufanya shirki, ni maasum alayhi salatu wassalam, hashahu an yushrika billah. Na pamoja na haya Allah subhanahu wa ta'ala amwambia maneno mazito kama haya, maneno makubwa sana, kuonyesha kuwa amali yoyote anayoifanya mwanadamu ikiingia tu ndani yake shirk, basi amali kama ile imeharibika, waliyadhu billah. Rabi'an, anna ash-shirka haramun qalilahu wa kathirahu, shirki ni haramu, iwe kidogo iwe ni nyingi, haramu. Kabirahu wa saghirahu, iwe ni kubwa iwe ni ndogo. Lianna kalimata shay'an nakiratun fi siyaqi an-nahi fata'ummu kulla dhalika, kwa sababu kalima shay'a ni nakira, haikukusudiwa yote, kwa hivyo wote waingia ndani, na imekuja katika siyaq ya makatazo, kwa hivyo hapa imeenea kila kitu. Hatukuambiwa kuwa isipokuwa malaika yajuzu kuwashirikisha na Allah, la, pamoja na kuwa ni waja wema au ni viumbe wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala mitume wala watu wema katika mawalii wala yote. Allah subhanahu wa ta'ala hashirikishwi na chochote chochote kile.
Khamisa, annahu la yajuzu an yushraka ma'a Allahi ahadun fi ibadatihi. Wasema haijuzu kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala na chochote na yoyote katika ibada. Haijuzu kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala au pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote yule katika ibada. La malakun wala nabiyyun wala salihun min al-awliya'i wala sanamun, lianna kalimata shay'an 'amma. Awe ni malaika haijuzu, mtume katika mitume haijuzu, mwema katika mawali wa Allah haijuzu kumshirikisha pamoja na Allah, sanamu haijuzu. Kwa hiyo si sanamu tu. Kuna baadhi ya watu akili zao wakitajiwa shirki waona shirki ni kuabudu sanamu peke yake. La, shirki iko kwa aina nyingi sana, kwa aina nyingi. Kuna wale wanaoabudu malaika ni washirikina. Kuna wale wanaoabudu mitume kama manasara, wale waitwa ni washirikina. Kuna wale wanaoabudu miti washirikina, masanamu washirikina. Maadamu wapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kile kitendo chaitwa nini? Ni shirki. Ni shirki. Lakini utawakuta wakizungumza na falsafa, zile falsafa wanazozungumza za ajabu, yani wakufanya wewe msikilizaji ami uone hakuna msomi kama yeye, msomi wa kuingiza shirki kwa watu. Kisha wao pia pamoja na kuwalalamika hawa watu dharau, mlianza nyinyi kudharau, tena mwadharau watu wa haki vibaya sana. Lakini mimi nasema kitu kimoja, hebu turudi kuanzia huyo mnayemtaja vibaya Ibn Taymiyyah, nendeni kasomeni rudud kwa Ashaira, namna alivyoangusha masufi, namna alivyoangusha. Kuja huku mbele someni vitabu vya Ahli Sunna. Mfano mdogo, Malikiyuhum ila jiita al-Maliki katunga kitabu Mafahim yajibu an tusahhah, kati ya ndani kujuzisha kutawassal kwa maiti. Kijana wakati ule mdogo sana, wakati ule Sheikh Saleh Ali Sheikh hafidhahullah alikuwa mdogo sana, tuzungumzia miaka ya 80. Akaandika kitabu kijana mdogo kumrudi khurafi kubwa, hadhihi mafahimuna. Sana mafahim yajibu an tusahhah, huyo akamwandikia hadhihi mafahimuna. Nenda katizame makosa ya kielimu alitolewa huyo khurafi mkubwa kwa ushahidi wa vitabu, kisha utajua ilmu walionao ahlus sunna. Alhamdulillah ya akhi, aruna amthal Ibn Uthaymeen indakum, hebu tuonesheni mfano Ibn Uthaymeen, Ibn Baz, Al-Albani katika muasirin. Ukirudi nyuma ndio kabisa, kila ukirudi nyuma ndio utakuta kuwa jamaa hawa wako offside. Dahlan ambaye aliishi katika asri ya Imam al-Mujaddid akamzulia uongo wa kila aina ambao leo ndio makhurafi huzungumza. Wakizungumza uongo kuhusu Muhammad Abdul Wahhab, jua rejea kwa vitabu hivi. Kuna mmoja katika wanaovyuoni wa India, Hind, akaandika kitabu kumrudi Dahlan. Nendeni mkasome, kisha mpime nyinyi elimu walionao ahli sunna na elimu walionao ahlul bid'ah, kisha mwenyewe utakuwa na mizani yako. Bishr al-Marisi alifanyiwa huko wakati ule al-Anib, akarudiwa akafundishwa lugha vizuri kabisa na ahli sunna wakati huo. Lakini madharau yapo kwa ahlul bid'ah. Na sisi pia ukitutizama na jito hilo, pia tunalo jito hilo na zaidi. Kwa ikiwa wewe una madharau, basi wewe utawekwa kwenye sehemu yako. Usidharau mtu, usimdharau yule mtu kiwango chake. Lakini ahlul bid'ah ndivyo walivyo, na ndio mizana wanazozipika nazo. Na kila ukisikia kelele limezidi, Ujue bakora imeanguka kwenye mbavu kisawasawa. Asiyah ala qadri at-tag, kisikia ile ngoma imelia sana, yuko pigwa huko. Hawa jamaa sasa hivi kwisha, hawana hujja katika mambo ya bid'a wanayoyafanya, hawana hujja katika mambo ya shirki mengi ambayo yameenea katika mujtamaa siku nyingi sana. Na mimi nawaambia kwa mtu eti akwambia wewe una maradhi fulani, vaa hii rizi, kisha yeye akipatikana maradhi yale yale havai rizi, ajua wazi wewe amekudanganya, havai rizi, atatafuta matibabu mahali pazuri kabisa, aende akatibiwe. Wewe ukiwa mgonjwa kwambia njoo nikutemee mate, sio teme mate kwenye maji kisha akupe kwambia kunwa haya yana baraka. Wewe wanwa, mashaallah, wanwa vizuri sana, temea mate ya baraka. Lakini yeye akiona maradhi atatafuta dawa za kuchemsha ashukishe homa yake. Lakini wewe akupeleka katika mambo kama afiqu ya ikhwani, watu waamke. Saha diku kama wanavyosema wenyewe kule, watalaa alfajru, jogoo ashawika, alfajiri shapambauka, wewe bado nlala tu, watu wanaenda kutafuta riziki wanta naim. Jogoo akishawika watu rauka enda zao, alfajiri sharauka, ishapambauka, nuru yaonekana. Kwa usikubali muislamu kukaa katika jahal. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.